A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Wa ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtakia rehma na neema, sala na salamu Mtume sallam, tuna kukaribisheni katika kuzungumza walau kwa kifupi kisa kilichokuja katika Qur'an tukufu cha Isra na Miraj. Kisa hichi kimetajwa na Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala katika sura mbili tofauti. Sura ya kwanza kama mjuavyo ni Suratul Isra au Surat Bani Israil, na ya pili ni katika An-Najmi. Safari hizi mbili Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala alimwandalia Mtume wetu sallam kwa lengo maalum, na ni katika mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu amemwandalia Mtume sallam katika umma huu. Na kila jambo lina sababu. Tutataja haraka haraka sababu za safari hii. Kwa nini isiwe mwanzo wa utume, au kwa nini isiwe katikati ya utume? Kwa nini ikawa mwaka takriban wa 10 wa utume? Katika mwaka wa 10 Mtume Mwenyezi Mungu sallam alipatwa na mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kufiwa na ami yake akiitwa Abu Talib, aliyekuwa akimsaidia sana na vitimbi na visa na viroja vya makafiri na Makureishi wa Makka. Alipofariki ikawa hakuna tena wa kumzuia Abu Jahal na wenzao na wenziwe katika kumdhuru na kumletea matatizo. Ikawa kama kwamba amekatikiwa na wizara ya ulinzi iliyokuwa ikimlinda katika mji wa Makka. Katika muda wa miezi miwili, wengine wanasema miezi mitatu, akafariki mkewe Bibi Khadija alayhi salam radhiallahu anha. Bibi Khadija alipofariki ikawa mtume kakaharibikiwa kabisa katika mambo yake yote mawili, kwa sababu Abu Talib alikuwa ni kama waziri wa ulinzi na Bibi Khadija alikuwa ni kama waziri wa mambo ya ndani. Matatizo yote ambayo mtume akimkuta alikuwa akirudi kwa Khadija, akimshtakia Khadija, akimpa pozo, akimpa taslia, akimtuliza kwa kiroho, kwa kimali na kwa nafsi. Mpaka mwenyewe akasema kwamba Khadija akaniamini katika kipindi ambacho kwamba watu walinikataa, Khadija akitumia katika kipindi ambacho kwamba watu wakininyima. Kwa hiyo mtume akawa na dhiki katika mji wa Makka mpaka mwaka huu ukaitwa Amul Huzni, mwaka wa huzuni. Hapo sasa ndipo mtume Mwenyezi Mungu akaona bora aende sehemu nyingine ajaribu kueneza dini. Akaenda Taif, na kule Taif Mwenyezi Mungu akajalia akamkuta ya kumkuta waliomfanyia wanadamu katika mambo mabaya. Alipokuwa anarudi Mtume Mwenyezi Mungu sasa alianza kumuonesha kwamba ikiwa watu wa Makka wamekukataa, ikiwa watu wa Taif wamekukataa, basi mimi nakuletea viumbe wakubwa zaidi na wagumu zaidi kuliko wanadamu, watakukubali. Ndipo pale Mwenyezi Mungu alimpelekea majini, ikashuka sura Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Majini wakaja kwa makundi makundi wakamwamini tu Mwenyezi Mungu. Kama kwamba haikutosha, Mwenyezi Mungu akamshushia Surat Yusuf katika mwaka huu, katika kipindi hichi kigumu, kumuonesha kwamba ikiwa ndugu zako wa Maka wamekukataa, wamekupiga pande, wanataka kukuua, kumbuka Yusufu naye alidhuriwa akataka kuuawa na ndugu zake wa damu. Si mapya haya kwa mitume, usihuzunike. Ndio maana maulama wakasema mwenye huzuni na mwenye mashaka ya roho asome Surat Yusuf, ndani yake Atapata taslia, atapata pozo. Hapa sasa Mtume Mwenyezi Mungu ndipo aliporudi katika mji wa Maka, akakaa chumbani kwake, akakaa katika sehemu hiyo, akalala. Wakaja malaika wawili kama kisa ambacho kinasoma na Ustadh Salim Almasi. Faltafadhal Ustadh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bainama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fil hijri inda al-bayt, wakati huo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelala ubavu kati ya watu wawili, nao ni Saidina Jaafar bin Abi Talib na Saidina Hamza bin Abd al-Muttalib. Idh atahu Jibril wa Mikail, ghafla alimjia Jibril na Mikail, wa maahuma malakun akhar, pamoja na hao alikuwepo malaika mwingine, inasemekana ni Israfil. Fahtamaluhu hatta jau bihi Zamzam, wakamchukua Mtume mpaka wakafika naye katika kisima cha maji ya Zamzam. Fastalaquhu ala dhahrihi, wakamlaza juu ya mgongo wake. Fatawallahu minhum Jibril, aliyokuwa mkimshughulikia katika malaika hao ni Jibril. Wa fi riwayatin, na katika upokezi mwingine unasema, furija saqfu baiti, ilipasuliwa dari ya nyumba yangu. Fanazala Jibril, akateremka Jibril. Fashaqqa min thaghrati nahrihi, akampasua Mtume tokea tundu ya shingo yake, ila asfala batnihi, mpaka chini ya tumbo lake. Thumma qala Jibrilu li Mikail, kisha akasema Jibril kumwambia Mikail, iitini bitistin min ma'i Zamzam, niletee mimi besen lenye maji ya Zamzam, kaima utahira qalbahu, ili nipate kuutakasa moyo wake Mtume, wa ashraha sadrahu, na nikikunjue kifua chake Mtume. Lilipoletwa, fastakhraja qalbahu, basi akautoa moyo wake Mtume Jibril. Faghasalahu thalatha marrat, akauosha mara tatu. Wanazaa ma kana bihi min adha, na akaondosha yaliyomo miongoni mwa machafu. Wakhtalafa ilayhi Mikail, aliyekuwa akienda na kurudi ni Mikail, bithalathi tasatin min ma'i Zamzam, kwa kumletea mabeseni matatu yenye maji ya Zamzam. Thumma ata bitistin min dhahab, kisha likaletwa beseni la dhahabu, mumtali hikmatan wa imana, lilojazwa hikma na iman. Fa afraghahu fi sadrihi, basi akamimina Jibril katika kifua cha Mtume. Wa malaahu hilma, na akajaza upole, wa ilma, na ilmu, wa yaqina, na yaqini, wa islama, na Uislamu. Thumma atbaqahu, kisha akaufumba. Thumma khatama baina katfaihi, kisha akapiga muhuri kati ya mabega yake, bikhatamin nubuwa, muhuri wa utume. Thumma utiya bilburaq, kisha akaletwa Buraq, musrajan muljama, hali ya kutandikwa na kutiwa lijamu.
Tayib, tumeona namna gani Mtume Mwenyezi Mungu anapotayarishwa kwa ajili ya safari. Hapa tunajifundisha kwamba katika jambo lolote kubwa katika maisha lazima uwe na matayarisho, usiingie kichwa kichwa tu. Mwenyezi Mungu ni mweza kila kitu, angeweza kumchukua mtume wake akampeleka popote bila kufanya lolote, lakini haya ni mafunzo kwetu, kama na katika Qur'an anavyosema, wa'iddu lahum mastata'tum, na mjitayarishe kwa kweli kiasi mnachoweza kwa ajili ya makafiri. Kwa hiyo matayarisho haya yalikuwa ni kuweza kuhimili hewa ya juu ambayo kwamba mwanadamu wa kawaida hawezi kupumua. Na ndio maana katika karne ya 19 wanasayansi wamegundua kwamba anapokwenda mtu juu hawezi kutumia hewa hii na kuwa hakuna, wanabeba oxygen kwa ajili ya juu. Mtume wa Mwenyezi Mungu alipasuliwa akatiwa vitu vya kupaa kuweza kutumia juu, hakwenda na gas wala hakwenda na oxygen. Na mambo kama haya ya kupasuliwa kifua yalitokea takriban mara tatu, maulama wengine wanasema mara nne. Mara ya kwanza alipokuwa mdogo akilelewa na Bibi Halima As-Saadiya, alikuja Majibril na malaika wawili wengine wakamchukua mtoto huyu anacheza na wenziwe, wenziwe wakakimbia, wakampasua. Vijana wakaenda kwa Bi Halima wakamwambia Muhammad kakamatwa, kachinjwa, anatoka damu. Bibi Hadija kaka mahanika, akaenda huku Jibril wakampasua, wakachukua moyo wake wakaukosha, kisha wakarudisha tena. Mara ya pili ilikuwa ni mara aliyopewa utume akiwa na miaka 40 vile vile tendo kama hili lilitokezea, akapasuliwa, akafanywa tena. Mara ya tatu ndiyo hii ambayo tumeitaja leo. Na wako wengine wanasema kwamba ni mara nne. Mara moja ipi? Alipokuwa na umri wa miaka 10 ilitokezea hivi, lakini mara tatu ndiyo kauli ambayo ina nguvu. Kisha tumeona hapa kwamba akaletwa mnyama maalum ambao ni Buraq, mnyama maalum. Tangu hapo Mwenyezi Mungu Jalla Waala ana uwezo wa kila kitu. Alimnyonyoa Nabii Isa toka ardhini mpaka mbinguni.
Warafa'nahu mpaka mbinguni, kama Qur'an inavyosema, fama salabuhu wama qataluhu bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Nabii Isa hawakumtesa, hawakumsulubu, Mwenyezi Mungu kamnyanyua. Mwenyezi Mungu angeweza kumnyanyua mtume wake mpaka mbinguni, kwa nini akatafuta Buraq? Naam, kutuonesha vile vile kwamba karne mnayokuja nyinyi kutakuja na mambo ambayo waliopita kina Nabii Isa na wenzao wasingeelewa. Mambo gani? Basi ndege inaruka, inakwenda juu, watu wanaingia katika ndege, kunaingia gari, kunaingia mizigo. Wakati wa Nabii Isa na wengine haya mambo hayakuwepo. Ingekuwa kuna kitu kama hichi kwenda mbinguni, Nabii Isa angepanda, ingekuwa kwao jambo gumu mno kuelewa. Lakini sisi alhamdulillah tunaelewa kama kuna ndege, kuna kitu gani. Buraq ni mfano wa ndege, lakini ambayo inakwenda very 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 faster kuliko ndege ya kivita, kuliko ambayo inaitwa FA na 18 ambayo inakwenda takriban kilomita 1190 kwa saa moja, ndege ya kivita. Kuliko hiyo unaona angani ndege inapita fyu, ndege ya kivita. Basi hii inakwenda inaitwa FA18 inakwenda 1190 kilomita kuliko Concorde ambayo sasa hivi hazipo. Zilipokuwepo zilikuwa zinakwenda katika mwendo mrefu sana 2200 kilomita per hour. Ni spidi ambayo kwamba kama ya umeme. Mwenyezi Mungu Jalla waala akamfanya mtume wake apande katika chombo kama hichi, pamoja na kwamba Jibril anaweza. Jibril angemnyanyua Mtume Muhammad sallam akampeleka anapotaka mwenyewe. Jibril Mwenyezi Mungu mwenyewe angemnyanyua, lakini yote haya Mwenyezi Mungu kayaacha, kayapanga kwa namna kwamba sisi tutakuja baadaye tutakuja kuelewa hikma na maarifa ya Mwenyezi Mungu katika kutumia mnyama kama huyu ambaye anaitwa Buraqa. Naam ustadh.
Fantalaqa alburaqu, basi akaondoka Buraku mbio pamoja na Mtume. Wa huwa an yaminihi, na Jibril yuko upande wa kuliani kwake, wa Mikailu an yasarihi, na kushotoni kwake yuko Mikail. Wa inda Ibn Sa'di, na habari kutoka kwa Ibn Sa'di zinasema, wa kana al-akhidhu birukabihi Jibril, aliyokuwa akibeba vipandio vya Buraku ni Jibril. Wa bizmami al-Buraku Mikail, na alikuwa akibeba khatamu za Buraku ni Mikail. Fasaru, basi wakenda, hata balaghu ardan, mpaka wakafika katika ardhi moja, dhata nakhlin, yenye mitende mingi. Faqala lahu Jibril, basi akasema Jibril kumwambia Mtume, inzil fasalli hahuna, teremka na uswali hapa. Fafaala thumma rakiba, Mtume akaswali kisha akampanda Buraq. Faqala lahu Jibril, Jibril akamuuliza Mtume, atadri aina sallaita, je, unajua wapi umeswali? Qala la, Mtume akasema hapana, sipajui. Qala, akasema Jibril, sallaita bi Taiba, umeswali sehemu itwayo Taiba, wa ilaiha almuhajira, na hapo ndipo utakapohamia, yani Madina. Fantalaqa alburaqu yahwi bih, akaondoka Buraku mbio pamoja na Mtume, yadau hafirahu, huweka kwato zake, haithu adraka tarfuhu, pale linapoishia kuona jicho lake. Faqala lahu Jibril, akasema Jibril kumwambia Mtume, inzil fasalli hahuna, teremka na uswali hapa. Fafaala thumma rakiba, Mtume akaswali kisha akampanda Buraku. Faqala lahu Jibril, akasema Jibril kumwambia Mtume, atadri aina sallaita, je, unajua wapi umeswali? Qala la, akasema hapana. Qal, akasema sallaita bimadyan, umeswali sehemu itwayo Madyan, inda shajarati Musa, sehemu ya mti aliyokuwa akipumzikia Nabii Musa. Fantalaqa alburaqu yahwi bih, akaondoka Buraku mbio pamoja na Mtume. Thumma qala lahu Jibril, kisha akasema Jibril kumwambia Mtume, inzil fasalli hahuna, teremka na uswali hapa. Fafa'ala thumma rakiba, Mtume akaswali kisha akampanda Buraq. Faqala lahu, akamuuliza, atadri aina sallaita, je, unajua wapi umeswali? Qala la, Mtume akasema hapana. Qala, akasema Jibril, sallaita bituri Saina, umeswali sehemu itwayo Turi Saina. Haithu kallama Allahu Musa, hapo ni mahala ambapo Mwenyezi Mungu alimsemesha Nabii Musa. Thumma balagha ardan, kisha Mtume akafika sehemu moja, fabadat lahu qusuru Sham, yakamdhihirikia yeye majumba ya Sham. Faqala lahu Jibril, akasema Jibril kumwambia Mtume, inzil fasalli hahuna, teremka na uswali hapa. Fafa'ala thumma rakiba, Mtume akaswali kisha akampanda Buraq. Fantalaqa alburaqu yahwi bih, akaondoka Buraqu mbio pamoja na Mtume. Faqala atadri aina sallaita, je, unajua wapi umeswali? Qala la, Mtume akasema hapana. Qala, akasema Jibril, sallaita baita lahmi, umeswali sehemu inaitwa Jerusalem, yani Baitu Lahmi, haithu ulida Isa ibn Maryam, hapo ndio mahala ambapo alizaliwa Nabii Isa bin Maryam.
Wa bainama huwa yasir, na wakati huo mtume anakwenda ala alburaq, iko juu ya buraq, idh raa ifritan min aljin, ghafla alimuona muhuni wa kijini, yatlubuhu bishu'latin min nar, akimtafuta mtume kwa kijinga chake cha moto. Kullama altafat raahu, kila akigeuka nyuma mtume anamuona muhuni huyo. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia mtume, ala uallimuka kalimatin, hivi sikufundishi maneno? Taquluhunna, uyasema maneno hayo. Idha qultahunna, utakapoyasema maneno hayo, tafiat shu'latuhu, litazimika jinga lake hilo la moto, wa kharra lifihi, na ataporomoka kifudifudi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, basi akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, bala, nifundishe mwenzio nimeshikwa. Faqala Jibril, akasema Jibril, qul, sema hivi, a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammat allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma yanzilu minas samaa wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ard wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitani al-layli wan nahar wa min tawariqi al-layli wan nahar illa tariqan yatruku bi khair ya Rahman.
Tayib, safari imeanza. Mtume Mwenyezi Mungu amechukuliwa, amepanda katika Buraq, anatoka Makka anaelekea Baitul Maqdis. Mwenyezi Mungu ndio aliyeumba kila kitu. Mwenyezi Mungu angeweza kuifupisha safari ile, akaruka Makka mpaka Baitul Maqdis. Na Buraq anaweka mguu wake, sifa yake pale ambapo macho yanaona. Yani kama wewe hapa unaweza kuona majumba Kariakoo, basi ndio pale anapeka mguu wake. Ile spidi alikuwa nayo Buraq kuliko chochote kile. Wa maadhalika, lakini alipita katika sehemu tofauti, alafu anaambiwa shuka uswali. Maana yake nini? Tunafundishwa hapa kuthamini juhudi za wale waliokutangulia. Hapa alipozaliwa Nabii Isa Bethlehem, shuka uswali. Hapa Nabii Musa alipumzika, shuka uswali. Hapa kuna kitu kadha. Na Quran nasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram. Safari imeanzia Masjidil Haram ila almasjid Aqsa, mpaka msikiti wa mbali, lakini walipita katikati wakaswali vile vile msikiti wa katikati. Kuna msikiti wa Makka na msikiti wa mwisho Al-Aqsa, na kuna msikiti wa katikati. Msikiti wa katikati ni nini? Msikiti wa Madina. Anaonyeshwa kwamba hapa utakuja pale ambapo utakuja kuhamia. Dalili ni kutufundisha kwamba maisha utakapoishi duniani, tambua kwamba wako waliokutangulia wamefanya kazi ambayo we hukuweza kuifanya. Thamini kazi yao, ona walichokifanya, angalia historia. Qul siru fil ardi fandhuru kaifa kana, tembea katika ardhi uone namna gani Mwenyezi Mungu aliwafanya watu namna gani wamefanya kadha, wamerudiwa hivi, walikufuru wameangamizwa, walifanya mema kwa hivi, endelea kufanya hivi. Ndio Mtume Mwenyezi Mungu anapita kila pahala, anaambiwa shuka ufanye hivi, shuka ufanye hivi, shuka, kuonesha namna gani historia inameta katika Uislamu. Kadhalika walipokuwa juu walikutana na matatizo. Mtume sallallahu alipata matatizo ya kuna balaa linamjia, kuna kiumbe kina kijinga cha moto kitaka kumuunguza. Jibrili yupo anaangalia kile kijinga kinamjia, Jibril anatazama tu. Nini maana yake? Jibril ni mwalimu wa Mtume sallam. Jibril ni mwalimu wa Mtume. Lakini sasa wakati mwingine unafundishwa mambo kwa maneno, sema hivi, sema hivi. Wakati mwingine unafundishwa practically, kivitendo. Jibril alimwacha yule anayetaka kumuunguza afanye anayofanya ili apate kumfundisha Mtume dua ya kusoma. Alipomfundisha dua ambayo ustadhi kaitaja hapa, ni dua maalum kubwa, ni dua nzuri sana, dua ya Jibril, kiumbe mwenye nguvu mbinguni. Mwenyezi Mungu anamsifu Jibril katika Qur'an, anasema kwamba allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa, kafundishwa Mtume sallam na mwalimu mwenye nguvu. Jibril hawezi kushinda na Ibilisi, lakini kamwacha maksudi ili sisi tupate fundisho kwamba nyewe watu Muhammad, watu wa umma huu mtafuatwa na mashetani, mtafuatwa na majini, mtafuatwa na wanga, mtafuatwa na wachawi, mnakufundisheni dua tangu leo. Mwenyezi Mungu hufanya atakavyo. Hii dua nimeiprinti, nimeweka katika karatasi nikuleteni, lakini Mungu kaniletea sahau, nimeziacha nyumbani. Inshallah kesho nitatafuta mtu alete, watu swali magharibi zitagaiwa hii dua hii ambayo ustaz kaisoma, a'udhu bikalimati llahi tamma, najikinga kwa maneno Mwenyezi Mungu yaliyotimia kutokana na shetani na nguvu zake za ardhini, za mbinguni, kila pahala. Ni dua maalum, dua maarufu, dua yenye nguvu kabisa ambayo Mwenyezi Mungu amemtaka Jibril amfundishe mtume wake aitumie.
Tunaishi katika nyakati mbaya sana, kila unapopita huku uchawi, huku wanga, huku kila pahala. Tumia dua hii inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda kesho mtaletewa hapa na mtu atampa ataileta, kila mmoja atapata hizi aweze kuitumia apate faida, atumie mafundisho ya Jibril kwa mwanafunzi wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tafadhali ustadh.
Mtume anaendelea katika safari yake kutoka Makka anaelekea Baitul Maqdis. Katika kwenda kwenda, wawajada rihan tayyiba, akakuta mahala kuna harufu nzuri. Faqal, akauliza, ya Jibril, ma hadhihi raiha, ni harufu gani hii ewe Jibril? Qal, akasema Jibril, hadhihi raihatu mashitatu binti Firaun wa auladiha, hii ni harufu ya msusi wa mtoto wa binti Firaun na watoto wake. Bainama hiya tamshitu binta Firaun idh saqata almishtu, wakati huo msusi anamsuka mtoto wa Firaun, ghafla lilimdondoka shanuo. Faqalat, akasema yule msusi, bismillahi ta'isa Firaun, kwa jina la Mwenyezi Mungu ameangamia Firaun. Faqalat ibnat Firaun, akasema mtoto wa Firaun, awalaki rabbu ghairu abi, je, unaye baba isiyokuwa, unaye Mungu isiyokuwa babangu? Faqalat na'am, akasema yule msusi ndiyo. Faqalat, akasema yule mtoto, afa ukhbiru bidhalika abi, je nikamuelezee hayo unayosema babangu? Qalat na'am, akasema msusi ndiyo, nenda kamuelezee. Fa akhbaratuhu, basi mtoto wa Firaun akamwelezea baba yake. Fadaaha, na baba yake ya Firaun akamwita msusi. Faqal, akasema Firaun, awalaki rabban ghairi, je unaye Mungu isiyokuwa mimi? Qalat na'am, akasema msusi kwa ushujaa, ndiyo. Rabbi, Mola wangu mimi, wa rabbuka, na Mola wako wewe, Allah, ni Mwenyezi Mungu mmoja. Wakana lilmar'a, kulikuwa kwa ule mwanamke ibnani wa zawjun, kuna ana watoto wawili na mume. Fa arsala ilaihim, Firauni akawapelekea ujumbe. Farawada almar'a, akamtaka yule mwanamke wa zaujaha na mumewe, an yarji'a an dinihima, warejee katika dini yao. Fa abaya, wakakataa. Faqal, akasema Firaun, inni qatilukuma, mimi nitakuweni. Qalat, akasema msusi, ihsana minka ilaina, uzuri ulioje kutoka kwako kwetu sisi. In qataltana, utakapotuua, antajalana fi baitin wahid, utuweke katika kaburi moja, watadfinana fihi jamia, na utuzike humo sote. Qal, akasema Firaun, dhaka lak, hilo umepata, bima laki alaina min alhaq, kwa ile haki iliyokuwa nayo kwetu sisi. Fa amara bibakratin min nuhas, basi akaamrisha Firauni litokoswe sufuria la shaba yenye mafuta ya moto. Fa uhmiyat, likatokoswa kwelikweli. Thumma amara biha, kisha akaamrisha kwa mwanamke huyo, litulqiya fiha, aingie humo, hiya wa auladuha, yeye na watoto wake. Fa ulqu wahidan wahida, akaingia mmoja baada ya mmoja, hata balaghu asghara radi'an fihi, mpaka ikafikia zamu ya mtoto mdogo anayenyonya miongoni mwao. Faqal, akasema, ya umma, kile kijitoto kikasema, akamuona mamake ana sita sita kuingia. Ya umma, e mamangu we, qii, ingia, wala tataqaisi, wala usiogope, fa innaki ala alhaqi, wewe upo katika haki, ingia. Alipopata maneno hayo mama naye akapata ushujaa sasa. Fa ulqiyat, basi akaingia, hiya wa auladuha, yeye na watoto wake.
Tuanze Madina. Tuanze Baitul Maqdis. Tayib. Bado Mwenyezi Mungu Jalla waala anatuonesha maajabu ya safari hii kama Qur'an inavyosema, linuriyahu min ayatina al-kubra, tumuoneshe Muhammad katika dalili zetu kubwa. Moja katika dalili tunasoma hapa ni kwamba jihadi natakiwa tuwe wa kweli hata katika kiongozi ambaye ni mbaya mno. Firauni anajulikana alikuwa ni kiongozi ambaye ana kazi yake anaua, hafanyi maskhara, yeye mtu akimwendia kinyume anamuua tu basi. Lakini pamoja na hayo, ndani ya nyumba yake Mwenyezi Mungu Jalla waala aliwaingiza watu ambao wana imani kama Qur'an inavyotueleza, walikuwa wengi. Mmoja wapo ni huyu mwanamke, mwingine kama inavyosema Qur'an, waqala rajulun min ali fir'auna yaktumu imana, na mwingine Nabii Musa. Firaun alikuwa akiua kila mtoto, lakini Mwenyezi Mungu kwa nini anaua? Kwa sababu asijakazaliwa mtoto ambaye kwamba atakuja kupindua. Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake Akamfanya huyo mtoto ambaye atakuja kumpindua amlee mwenyewe. Subhanallah, amlee mwenyewe kisha ndo aje mpindue. Uwezo wa Mwenyezi Mungu sana. Mwingine ni huyu mama ambaye alikuwa ni msusi, alipomdondoka lile shanua akasema ameangamia Firaun. Kwa hivyo mtoto wa Firauni akashtuka, vipi ameangamia babangu wakati babangu ndo Mungu? Kama Qur'an inavyosema kwamba ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu wenu mkubwa. Ikawa jambo la ishu, wakakamatwa wakatiwa motoni. Mtoto mdogo kabisa mchanga mwenye kunyonya ndo akasema kumwambia mamake baada ya Mungu. Ikifika pale fa asharat ilaihi, na Bibi Maryam akawaashiria, wakashangaa sana, wakasema kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, vipi tutasema na mtoto ambaye kabebwa? Wewe mwanamke vipi, mbona hueleweki? Nabii Isa hakusubiri jawabu la mama wala mtoto. Qala inni Abdullah, inni Abdullah atani alkitab waja'alani nabiyan waja'alani mubarakan ainama kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidayya, kama tunavyosema katika Surat Maryam aya 24 25, nasema hivi aya 23 24 25. Mtu mwingine alosema baada ya Nabii Isa, Sahib Jureij, ambaye vile vile alisema katika kutetea haki. Na mwingine ndo huyu mtoto ambaye amesema kwa ajili ya kumsaidia mama yake asiogope aingie katika balaa lile. Mtu wa nne, tumesema watu wanne, mtu wa nne ni yule mtoto aliyekuwepo wakati Nabii Yusuf anataka kubakwa na yule mwanamke, akatoa ushahidi. Mtoto mchanga kalaza katika ubeleko, akatoa ushahidi kwamba hapana, huyu inkana kamisahu qudda min qublin, akatoa ushahidi kwa kifupi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakutaka ufanye juhudi mpaka mwisho. Ukishindwa umefikia pahala ubinadamu umefika mwisho, hapa Mwenyezi Mungu anakuletea miujiza, unatoka katika namna ambayo kwamba huwezi kufikiria. Tayib, sasa tunaingia katika msikiti wa Baitul Maqdis, namna gani mtume Mwenyezi Mungu anaingia pale yeye na Buraq pamoja na Malaika Jibril na wenziwe wawili. Tafadhali.
Thumma nazala anil Buraq, kisha mtume akateremka kutoka kwa Buraq. Warabatahu bibabi almasjid, na akamfunga Buraq huyo katika mlango wa msikiti. Bilhilqati allati, kwa kifungio ambacho kanat tarbutuhu biha alanbiya, walikikuwa wakimfunga mitume wengine alayhimus salatu wassalam. Wa fi riwayatin, na katika upokezi mwingine unasema anna Jibrila, hakika Jibril ata sakhara, aliliendea jiwe, fawadaa usbu'ahu fiha, akaweka kidole chake juu ya jiwe hilo, fakharaqaha, akalitoboa, washudda biha alburaq, na akamfunga kwa jiwe hilo Buraq. Wadakhala almasjida, akaingia msikiti, min babi tamilu fihi shamsu walqamar. Thumma salla huwa wa Jibril, kisha akaswali mtume na Jibril, kullu wahidin, kila mmoja rakaataini, rakaa mbili. Falam yalbath illa yasira, haukupita muda mrefu, hatta ijtamaa nasun kathir, mpaka wakakusanyika watu wengi. Faarafa nabiyu nabiyin, wakatambuana mitume na mitume wengine, wakatambuana mtume na mitume wengine. Min baini qaimin, kuna miongoni mwao waliosimama, warakiin, na waliorukuu, wasajid, na waliosujudu. Thumma adhana muadhinun, kisha akaadhini mwenye kuadhini, wa uqimatu sala, na ikasimamisha swala. Faqamu sufufa, basi wakasimama swafu, yantadhiruna man yaummuhum, wanasubiri nani atakayewaongoza. Fa akhadha Jibrilu biyadihi sallallahu alayhi wasallam, Jibril akaukamata mkono wa mtume sallallahu alayhi wasallam, faqaddamahu, akautanguliza. Fasalla bihim rak'atayn, mtume akawaswalisha rakaa mbili. Wa an Ka'b, na habari kutoka kwa Ka'b, faadhana Jibrilu almalaika, aliadhini Jibril kuwaadhinia malaika. Wa nazalat minas samaa, na wakateremka kutoka mbinguni. Wa hashara Allahu lahu jamia almursalina wal anbiya, Mwenyezi Mungu akamkusanyia mtume wake mitume yote mursal na mitume anbiya. Fasalla an-nabii sallallahu alayhi wasallam bil malaika, mtume akawaswalisha malaika, wal mursalin, na mitume mursalin. Falamma nsarafa, wakati ulipopita muda kidogo, qala Jibril, akasema Jibril, ya Muhammad, e Muhammad, atadri man salla khalfaka, je, unawajua walioswali nyuma yako? Qala la, mtume akasema siwajui. Qala, akasema Jibril, kullu nabiyin, kila mtume, ba'athahu Allahu ta'ala, aliyomtuma Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka.
Tayib, hapa tunaona sasa kisa kimo ndani ya msikiti wa Baitul Maqdis na mitume wote Wako pale. Idadi ya mitume wote 124,000. Imagine, fikiria watu 124,000 katika msikiti mmoja, mitume wote. Mtume kasema. Na ikatazamwa sasa ataswalisha nani? Nabii Adam, Nabii Idris, Nabii Nuh, Nabii Hud, na kila mtume ana kitu special ambacho Mwenyezi Mungu kampa. Kama anavyosema mwenyewe, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Hawa ni mitume, kila mmoja tumempa kitu cha kilichokuwa juu kuliko mwenziwe. Sasa naye ataswalisha. Kumbuka kwamba wote hawa kiongozi wao au mtumishi aliyokuwa akitumwa kwao ni Jibril. Yeye ndo anajua Jibril. Na Jibril anajua cheo cha kila mmoja wao, na sababu yeye ndo mtumishi wa Mwenyezi Mungu kwa mitume hawa. Kwa Jibril akamshika mtume mkono akampeleka ili aswalishe watu. Hapa ni kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Jalla amemtanguliza Mtume sallam mbele ya mitume wote wengine. Dalili ni hii. Kadhalika mbele ya malaika vile vile mtume ndo aliswalisha. Nyuma yake kuna mitume 124,000 na kuna malaika vile vile. Na hapa litimie agizo la Mwenyezi Mungu katika Suratu Ali Imran aya 81. Mwenyezi Mungu anasema, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, Muhammad kumbuka wakati Mwenyezi Mungu alipochukua ahadi kwa mitume, mithaqa an-nabiyyin, ahadi kwa mitume, amechukua nini? Lama ataitukum min kitabi, nitakapokupeni kitabu. Kila mtume kapewa kitabu au sofi ya namna fulani kwa ajili ya watu wake. Kisha wa hikma na hikma, thumma jaakum rasulun, kisha akakujilieni mtume. Aya ya 81 Suratu Ali Imran, kisha akakujieni mtume. Sasa mtume atakuja vipi? Nabii Isa, Nabii Adam kishafariki, Nabii Hudi kishafariki, Nabii Musa kishafariki, mitume wote wameshafariki. Anaambiwa kwamba atakujieni mtume, na mitume hawa walikuwa katika kila mmoja wakati wake kaishi mpaka kafa kaondoka. Lakini Allah anasema nini? Thumma jaakum rasulun, kisha atakujieni nani? Mtume. Musaddiqun lima ma'akum, kusadikisha yale mlokuwa nayo nyinyi. Ndio tunasema kwamba sisi dini yetu alhamdulillah imesadikisha vitabu vyote vilivyopita kabla yake. Akikujieni mtume huyu, la tu'minunna bihi, ahadi mnachukua ni kwamba mtamuamini, wala tansurunnahu, na mtanusuru. Qala, Allah anasema, wakasema, akawaambia, aqrartum, mnakubali, wa akhadhtum ala dhalikum isri, mmekiri na mmekubali kushika agizo langu. Mwenyezi Mungu anasema na mitume wote. Hii ni katika alamu ruhi, tangu alivyowaumba kabla hawajaumba, hawajawatia katika viwiliwili roho zao, akauliza hivi. Qalu, wakasema mitume wote, qalu, wakasema akrarna, tumekubali. Mmekubali wapi? Ndio tukio hili sasa. Kumbe iko siku mitume wote watakuwa pamoja, na kisha atakuja huyo mtume mwingine ambaye ni Mtume Muhammad, sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim.
La tu'minunna bihi, mtamwamini, wala tansurunnahu, na mtamnusuru. Qala aqrartum, akawauliza mmekubali na mmechukua ahadi hii? Qalu aqrarna, wakasema tumekubali. Qala fashhadu, Allah akasema shuhudieni nyinyi kwanza, wa ana ma'akum minashahid, na mimi vile vile nashuhudia pamoja ninyi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa alimkusanyia mitume wote. Na niseme kabla hatujafika katika kisa, ili ikifika mtu aelewe, kuna alam, kuna ulimwengu unaitwa alamul mithali, ulimwengu wa mithali. Yani Mwenyezi Mungu anakuletea kiumbe katika sura fulani ambayo we unaijua huijui. Kwa nini? Mtume sallam alipokuwa anakwenda Baitul Maqdis yeye na Nabii Musa, anasema katika hadithi kwamba marartu, nimepita mimi, bi akhi, kwa ndugu yangu Musa, nimepita katika kaburi la Nabii Musa katika pale panapoitwa Kathibil Ahmar, nimemkuta anasali katika kaburi lake. Nabii Musa anasali. Mtume anasema nimepita nikamkuta Nabii Musa anasali. Lakini alipofika katika msikitini akamkuta tena msikitini pamoja na mitume wengine. Alipopanda mbinguni, kumbuka kutakuja kuona, atamkuta tena katika mbingu ya sita. Sasa anafikaje huku? Ndio hiyo naambia alamul mithali. Mfano mwingine ni pale Mwenyezi Mungu Jalla waala alipompeleka Jibril kwa Bibi Maryam, kama inavyosema katika Surat Maryam, wadhkur fil kitabi Maryama idh intabathat min ahliha makanan sharqiyya Fattakhadhat min dunihim hijaba faarsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Mwenyezi Mungu asema kwamba kumbuka katika habari ya Bibi Maryam, tukampelekea malaika kwa ajili ya kwenda kumpulizia upepo wa roho. Fatamathala laha, akamfanyia mfano wa basharan sawia, kiumbe aliyekuwa sawa sawa. Jibril si mwanadamu, lakini kienda pale katika umbo la mwanadamu aliyetimia. Ndio mfano kama huu alamu almithali ambao tutakutana nayo. Anakutana na mitume katika Baitul Maqdis, anakutana mitume tena katika mbingu ya kwanza Nabii Adam, mbingu ya pili Yahya na Zakaria, mbingu ya hakadha. Wale wale anakutana chini, anakutana juu juu. Na hapa katika Baitul Maqdis hapa anakaa nao man to man, moja kwa moja anaongea nao. Nini maana yake? Hata kama we ni mkubwa vipi, usimdharau aliyekutangulia. Hata uwe na cheo vipi, usimdharau mzee. Mtume ndo mtume mtukufu kuliko wote, lakini kakaa na kila mmoja katika mitume. Muda husoshi, mchache mno, tunasikitika, lakini kuna habari nyingi. Mtume alikaa na Nabii Musa wakazungumza, ehe bwana, kuna kitu kadha kadha. Akakaa na Nabii Isa pale katika Baitul Maqdis pale, man to man, kakaa na anazungumza nini. Usidharau ndugu yangu, ukiona umepanda jua wale waliopanda kabla yako wewe. Ukiona unafanya jua wako waliofanya kabla yako wewe. Thamini kazi yao, chukua hikma toka kwao, jifundishe toka kwao. Kama we ni imamu, tambua kwamba kuna maimamu wengi wamekutangulia na umeshaondoka. Usipande kiburi kwa sababu leo umekuwa mwadhiri, umekuwa imamu. Tambua misikiti mingi na wako maimamu wakubwa wamekutangulia, wafuate, kaa nao, watukuze, chota hikma toka kwao. Tayib ustadhi.
Thumma utiya bil mi'raj, kisha ikaletwa ngazi, alladhi, ngazi ambayo ta'ruju alayhi arwahu bani adam, hupanda roho za wanadamu. Falam tara alkhalaiq ahsana min lahu mirqatun min fidda, ina vipandio vya fedha, wa mirqatun min dhahabi, na vipandio vya dhahabu. Wa huwa min jannati alfirdaus, nayo imetoka huko katika pepo ya Firdaus. Munadadun billu'lu, imepambwa pambwa kwa malulu. Ayaminihi malaika, kuliani kwake kuna malaika, wa an yasarihi malaika, na kushotoni mwa ngazi hiyo pia kuna malaika. Fasaida huwa wa Jibril hatta intahaya ila babin min abwabi samai dunya, basi wakapanda mtume na Jibril mpaka wakafika katika milango miongoni mwa milango ya uwingu wa dunia. Yuqalu lahu babul hifdha, unaitwa mlango huo babul hifdha. Wa alayhi malakun, na juu yake kuna malaika, yuqalu lahu Ismail, anaitwa Ismail. Wa huwa sahibu samai dunya, naye ni ndiyo mlinzi wa uwingu wa dunia. Yaskunu alhawa, anakaa hewani. Lam yas'ad ila samai qat, hajapatapo kupanda juu kabisa. Walam yahbit ila al-ardi qat, na wala hajapata kushuka chini kabisa. Illa yauma mata an-nabii sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa alishuka chini siku alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fastaftah Jibril, basi wakataka kufunguliwa Jibril babu samaa, mlango wa mbinguni. Akaulizwa nani? Akasema mimi ni Muhammad. Akasema mimi ni Jibril. Uko pamoja na nani? Akasema niko pamoja na Muhammad. Je, umeitwa huku? Akasema ndiyo. Akaambiwa karibu, karibu, karibu. Wakati walipofunguliwa, falamma khalasu, wakati walipopita, fa idha fiha Adamu alayhi salam, Mtume sallallahu alayhi wasallam na Jibril walimuona Nabii Adam alayhi salam, abul bashar, yeye ndio baba wa viumbe. Na hivyo hivyo katika uwingu wa pili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipopanda yeye na Jibril walifika katika mlango huo, falamma khalasa, wakati walipofunguliwa, falamma khalasa, wakati walipofunguliwa, idh huwa bibnai lkhala, aliwaona watoto wawili waliokufanana, Isa bin Maryam wa Yahya bin Zakaria, ni Isa bin Maryam na Yahya bin Zakaria. Shabihu ahadihima bisahibihi, kila mmoja anafanana na mwenzie.
Natosha.
Kisha wakapanda Mtume na Jibril wakafika katika wingu wa tatu. Basi hapo wakamwona Nabii Yusuf alayhi salam. Wakapanda Mtume na Jibril mpaka wingu wa nne, hapo wakamkuta Nabii Idris alayhi salam. Wakapanda Mtume na Jibril mpaka wingu wa sita, hapo wakamkuta Nabii Musa alayhi salam. Wakapanda Mtume na Jibril mpaka wingu wa saba, hapo wakamkuta Nabii Ibrahim Khalilullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu.
Jalisun inda babil janna, amekaa katika mlango wa pepo, ala kursiyin min dhahab, katika kiti cha dhahabu, musnada dhahrihi ila baiti al-ma'mur, hali ya kuchegemeza mgongo wake katika baiti al-ma'mur.
Tayib, Miraj inatafsiriwa kama ni ngazi ya kupanda kwenda mbinguni. Kwa nini Mwenyezi Mungu Jalla waala akamchukua mtume wetu toka Makka mpaka Baitul Maqdis kisha ndo apande mbinguni? Kwani pale Makka hapana mbingu? Zipo. Maka mbingu zipo, lakini unafundishwa wewe Muislamu kwamba mara zote fuata utaratibu, si kwa sababu wewe bosi au wewe nini balozi au sijui nani ukaruka mambo yote kwa sababu vile. Hapana, ukiruka wewe kiongozi unawafundisha waliokuwa chini yao wanafanya nini na waliokuwa chini yako wafanye nini na wafanye vile vile. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimchukua Mtume sallam mpaka pale, na inasemekana kwamba pale katika Baitul Maqdis ndiyo penye mlango mkubwa wa kwenda mbinguni, ndio maana akaenda akapitia pale. Katika mbingu ya kwanza alipofika akagonga, na katika kila mbingu kuna malaika. Walipogonga akaambiwa nani? Jibril. Akasema mimi Jibril. Haya, uko na nani? Niko na Muhammad. Haya, kesha kuwa utume? Akasema naam, ndio. Haya, haya maswala yanakujaje? Na ukizingatia kwamba Jibril ndio kiongozi wa malaika wote, hivi inawezekana kweli askari wa chini akamuuliza askari wa juu maswala kama haya? Umetoka? Haiwezekani. Lakini tunafundishwa sisi kwamba bwana we uwe na tabia ya kufuata sheria uliopanga mwenyewe. Ukija msikitini hapa imamu akisema au katibu akisema jamani ye hapa tunataka kila anayekuja hapa viatu wavue kule, ampe mshika viatu. Sasa hujawe na viatu vyako hujafika msikitini kisa mimi imam. Bwana we, utaratibu umepanga mwenyewe. Fuata utaratibu ule ule. Jibril kiongozi wa malaika wote, lakini anaulizwa wewe nani? Ni Jibril. Na uliofuatana naye ni Muhammad. Dalili kwamba vile vile Muhammad walikuwa wakimjua, na ndio maana aliposema Muhammad hakuulizwa nani. Hapana, kwa sababu alikuwa anamjua na Muhammad. Swala lilikuwa nini? Keshapua utume. Kwa sababu kama hajapua utume ina maana kuna mambo hawezi kuyafanya huko mbinguni, lakini kishapua utume ina maana kuna mambo anaweza kuyafuata. Kwa hivyo tunafundishwa kama unapokwenda pahala fuata utaratibu ambao pengine umepanga mwenyewe, lakini usione tabu kwa sababu vile ndio sheria inavyotaka. Tayib, mbingu ya kwanza Nabii Adam, mbingu ya pili Isa na Yahya, mbingu ya tatu nani? Nabii Yusufu, mbingu ya nne nani? Idrisa, mbingu ya tano nani? Harun, mbingu ya sita nani? Musa, na mbingu ya saba Ibrahim. Utaratibu huu ulikuwaje? Kwa nini baada ya Adam isiwe Idris, Nuhu kama ambavyo mitume amekuja duniani? Tayib, maulama wamejaribu kueleza sababu. Wanasema kwamba sababu inaonekana ni kutokana na maisha ya mwanadamu vile alivyotoka mpaka kumalizika kwake. Nabii Adam alikuwa katika mbingu ya kwanza. Asili ya mwanadamu ni Adam, ndio asili ya mwanadamu. Adam kaumbwa kwa udongo, ndio yuko mbingu ya kwanza. Baada ya pale akatiwa roho, na ndio maana mbingu ya pili kuna Nabii Isa ambaye ni Ruhullah. Soma Quran, Ruhullah Nabii Isa, Ruhullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryama. Kadhalika Nabii Isa hakuwa peke yake, pamoja na Nabii Yahya, kwa maana kwamba mwanadamu alikuwa udongo, kisha akapewa akatiwa roho na sasa akawa na uhai. Yahya maana yake ni uhai, maana yake nini? Ni uhai. Kisha kuna mbingu ya tatu akakutana na Nabii Yusuf, kwa maana kwamba baada ya mtu kishaumbwa, kishatoa roho, kishakuwa hai, sasa mwanadamu kakamilika, kawa mzuri kama Nabii Yusufu. Sasa hapa mwanadamu anakuwa anapendeza. Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, mwanadamu tumemuumba katika umbile la kupendeza. Nabii Yusuf hapo. Mbingu ya nne Nabii nani? Idrisa. Nabii Idris wanasema ni ramzu, ni alama ya elimu. Mambo mengi wa asili ya wanadamu wamejifundisha, alianzisha Nabii Idris masomo mengi kutoka kwake. Ndo alianza kufundisha watu namna ya kushona, namna ya kujenga na mambo mengine. Kwa hivyo baada ya kushakuwa mwanadamu umekamilika, sasa ujifundishe mambo, uwe na elimu. Kisha inakuja nabii mbingu ya tano, Nabii Harun. Nabii Harun ni kwamba kushakuwa na elimu Uwe na hikma. Nabii Harun alikuwa na hikma kubwa sana. Kumbuka katika kisa cha Nabii Harun pamoja na Nabii Musa, wale wana Israeli walipotengeneza ng'ombe katika Surat Baqara, wakatengeneza ng'ombe wakataka kumwabudu na hivi na hivi. Nabii Musa aliporudi akamkamata Nabii Harun, kwa nini umewaachia hawa mpaka wanafanya ushirikina? Nini Harun kasema? Hakugomana na ndugu yake, kasema la ta'khudh bilihyati wala birasi, ndugu yangu usinikabe, usinitie kabari bure. Inni khashitu, mimi nilikuwa na wasiwasi, an taqula farraqta baina bani Israila, isije kasema kwamba Haruni na ni Musa akafanya kazi kubwa ya kuwaita Bani Israili, kuwaongoza, kuwajulisha Mungu, Haruni ndo kaja kuwapoteza. Sasa hilo ndo nilikuwa naliogopa mimi. Angalia hikma aliyoitumia katika kuwaongoza wasiendelee kuharibika, kupotoka. Hikma ile akaitumia kwa ndugu yake Nabii Musa, asije akamzania vibaya akamuumiza. Ndio maana mbingu ya tano akakutana na Nabii Harun. Mbingu ya sita anakutana na nabii gani? Nabii Musa. Nabii Musa anajulikana kama ni Kalimullah, kwamba sasa kushakuwa na ilmu ukawa na hikma, sasa unaweza kusema na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana maulama wanasema kwamba ukitaka kusema na Mungu ingia ndani ya sala. Ihdina siratal mustaqim, Mwenyezi Mungu niongoze njia iliyonyooka. Siratal ladhina an'amta alayhim, njia wale unasema na Mungu. Na ukitaka Mungu aseme na wewe, ukitaka kumsikiza Mungu anaposema na wewe, soma Quran. Quran nakueleza ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum, anakuambia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ile tayari ushapata ilmu, ushapata hikma, sasa mwanadamu umetimia. Na mbingu ya saba tena Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim tena ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu, Khalilullah. Ukishakuwa umetoka udongo, umeshakuwa na uhai, umeshakuwa na ilmu, umekuwa sawa sawa, umepata hikma, unamjua Mungu, sasa unakuwa mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Sasa Nabii Ibrahim Khalilullah, hapo unakuwa mpenzi wa Mwenyezi Mungu kama Mtume alivyosema kwamba katika hadithi yake, wama sala abdi yatakarrabu ila binawafili, katika hadithi Qudsi, mja wangu hata jikurubisha kwangu kwa mambo mazuri mazuri ya sunna, hata ahbabtu, mpaka nitampenda. Nikimpenda mja wangu anakuwa mpenzi wangu. Utapendwa kwa nini? Kwa sababu ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kusema naye na kufanya amali ambazo ni zilizokuwa njema. Sasa tuko katika mbingu ya saba na tuko saa 2. Imam, tunaswali saa ngapi hapa? Tuna robo saa tu eh? Haya, twende maalim. Ruka kidogo.
Mtume bado yuko mbingu ya saba, iko sehemu itayo Sidratul Muntaha. Alipokutana na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam swala tano wa khawatima Suratul Baqara, na mwisho wa Suratul Baqara. Wa akhadha Jibril, basi Jibril akaukamata mkono wa Mtume, fansarafa saria, wakaondoka haraka. Faata ila Ibrahim, wakaja mpaka kwa Nabii Ibrahim, falam yaqul shay'a, hakusema chochote. Thumma ata ala Musa, kisha akaja kwa Nabii Musa, qala na'am, akasema ndiyo. Wa ni'mal maji'u jaa. Qala ma sana'ta, umetengeneza nini ya Muhammad? Ma faradha rabbuka alayka wa ala ummatika, nini amefaradhisha muli wako juu yako na juu ya ummati wako? Qal, akasema faradha alayya wa ala ummati 50 sala, amefaradhisha juu yangu na juu ya ummati wangu kuziswali swala 50, kila yaumin wa laila, kila usiku na mchana. Qal, akasema Nabii Musa, irji ila rabbik, rudi kwa muli wako, fasalhu takhfif, ukamuombe akupunguzia, anka wa an ummatika, wewe na ummati wako, fa inna ummataka la tatiqu dhalika, hakika ummati wako hawaziwezi swala hizo. Fa inni qad khabartu nnas, hakika mimi niliwajaribu watu na nikawapa habari watu Bani Israil na nikawahimiza mahimizo makubwa, lakini hawakuziswali na inasemekana ni rakaa mbili tu. Basi wewe ummati wako ni madhaifu mno wa viwiliwili, nyoyo, uoni na usikizi. Rudi umuombe Mwenyezi Mungu akupunguzie. Faltafata an-nabii sallallahu alayhi wasallam ila Jibril yastashiruhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwelekea mwalimu wake Jibril akimtaka ushauri, vipi nirudi? Jibril akamwambia ndiyo, rudi ukitaka. Farajaa saria, basi akarudi haraka, hata intaha ila shajara, mpaka akafika katika mti ule. Faghashiyatuhu sahaba wa kharra sajida, na akaporomoka hali ya kusujudu, akasema E Mola wangu, nipunguzie mimi swala hizi 50. Hakika swala 50 ni nyingi sana, hawaziwezi ummati wangu. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampunguzia swala 5. Ikawa anakwenda kwa Nabii Musa anamwambia rudi 45, rudi tena 5 5, ikafika mpaka swala 5, zimebakia swala 5. Alipofika kwa Nabii Musa, Nabii Musa akamwambia tena rudi, hizo swala 5 ni nyingi, muombe Mwenyezi Mungu akupunguzie, umati wako haziwezi. Lakini kwa swala hizo 5 ikawa ndo kikomo. Mwenyezi Mungu akasema anqad umdhiat faridati, hakika nimeshapitisha fardhi yangu, wa khaffaftu an ibadi, na nimeshawapunguzia waja wangu. Faqala Musa, basi hapo akasema Nabii Musa kumwambia Mtume, ihbit bismillah, teremka haraka bismillah, hizo swala 5 zinatosha.
Tayib, tunaona Mtume wa Mwenyezi Mungu anaingia katika mbingu ya saba kwa Nabii Ibrahim, na inasemekana kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa na shauku sana ya kukutana na Nabii Ibrahim, pamoja na kwamba alikutana naye pale katika Baitul Maqdis, lakini hakuweza kumpa zawadi yake. Nabii Ibrahim alitaka kumpa mtume wetu zawadi akiwa peke yake. Nabii Ibrahim ni nabii ambaye kwamba yeye mwenyewe anatupenda sana sisi. Kwa nini anatupenda? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Waala amemfanya yeye Nabii Ibrahim kuwa ni baba yetu. Ndio maana katika Qur'an naambiwa wattabi'u millata abikum Ibrahima, fuateni mwenendo wa baba yenu Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Nabii Ibrahim ni baba wa mtume wetu, na ndio maana mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alipopata watoto sita, akapata mtoto wa saba aliyezaliwa na Bibi Maria, mtoto wake wa mwisho wa saba, alisema asubuhi kuambia masahaba, ulidtu laila, usiku wa leo nimepata mtoto, wasamaituhu, na mwanangu huyu nimemwita bismi abi Ibrahima, kwa jina la babangu Ibrahim. Tunajifundisha nini? Kwamba uwe na usikie vizuri, uone raha unapotunza athari za wazee wako, baba yako, babu yako, baba wa babu, kwa sababu Mtume sallam na Ibrahim pana kipindi kirefu, Muhammad ibn Abdillahi ibn al-Muttalib ibn Fir, kuna maneno, kuna kizazi kingi mpaka kwa Nabii Ismail mpaka kwa Nabii Ibrahim, kuna kizazi kirefu, lakini bado Mtume anasema nini? Nimemwita mwanangu kwa jina la baba yangu Ibrahim. Tofauti na vijana wake leo. Kijana wake leo akipata mtoto anakwenda katika Google anaangalia mwimbaji wa sinema, mwimbaji wa nyimbo za Kiarabu anaitwa nani? Anaitwa sijui nani, sijui Shehezade. Mwanangu namuita Shehezade. Mtoto Shehezade, mwanangu anaitwa Shehezade. We vipi? Mwimbaji sijui anaitwa nani? Sijui majina hata sijui ya waimbaji wa nyimbo. Anaangalia yeye katika Google. Muhimu tu kwamba awe yule mchezaji wa sinema au mchezaji wa mpira au mwimbaji, anampa mwanae jina lile. Hajui maana yake nini pengine. Wallahi alazim, kwa mtihani sunna Mtume anatufundisha yeye mwenyewe. Mtume Mwenyezi Mungu alipopata mtoto mwanamme kamwita nani? Kamwita Abdallah, jina la babake. Muhammad ibn Abdallah, Abdallah jina la baba Mtume. Unafundishwa wewe kwamba tunza athari ya wazee wako. Naturally unapomwita mtoto wako jina la babako, wallahi baba yule anakuwa mjukuu, anampenda kweli kweli mjukuu yule, kwa sababu anabeba jina lake. Unapata radhi za baba yako, unapata maradhi za Mwenyezi Mungu. Maana radhi za Mwenyezi Mungu ziko katika radhi za wazee. Ukipata radhi ya baba, umepata radhi ya Mwenyezi Mungu. Mpaka mama anamwita yule mtoto wako mume wangu kwa kumtania mjukuu wake, anampenda sana. Radhi unazipata kwa jina tu, yani shufi, yani jambo dogo unadhania jina tu la baba muita mwanao au la babu. Ukimwita la babu, babu mzaa mama, mama anamheshimu sana mtoto yule, anampenda kweli kweli, huyu babangu, jina la babangu hili, anampenda kweli kweli. Lakini unakwenda kumuita majina ya waimbaji nyimbo, majina ya wacheza sinema. Mtoto mmoja wakati tuko madrasa aliletwa, anaitwa Ronaldo. Anaitwa nani jamani? Ehe, nikasema haiwezekani, mwiteni mamake. Akaja mamake, nikamwambia imekuwaje mtoto namuita jina la kikafiri kama hili? Akasema wallahi tumechoka nyumbani. Babake asema jina ndo hilo hilo, tumeshikisha njia zote, hataki jina ndo hilo, ndo kalipenda yeye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ndo hali ya Waislamu.
Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu anatufundisha na namna hii hii. Mwenyezi Mungu na Jalla waala anamwambia Mtume, fuata mwendo wa babako Ibrahim, fuata mwendo kama huu. Sasa Nabii Ibrahim, Mtume Muhammad sallam alikuwa na shauku ya kuona na babake, na alipomuona babake, jambo la kwanza Nabii Ibrahim anamwambia Muhammad, iqra ummataka minni salam, Muhammad, wape salamu umati wako toka kwangu mimi baba yao. Kwa nini Nabii Ibrahim anatupenda sisi sana? Kwa nini? Kwa sababu tunamswalia. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahima wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahima. Angalia tena, si baba yetu wa damu ukasema kwamba babu yako si mzana, baba yetu katika kidini. Lakini bado Nabii Ibrahim anamwambia Mtume sallam, wapelekee umati wako. Yani Mtume Nabii Ibrahim anakuletea salamu wewe na wewe na wewe na wewe. Alafu anasema hivi, wakhbirhum, waambie anna aljannata tayyibatu turba, pepo ina ardhi nzuri. Pepo ina ardhi? Peponi kuna mashamba? Mbona jambo la ajabu? Anaambia ndio. Waambie umati wako nawapa salamu zangu, walime, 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 sio kibada na mwanaguguma, walime peponi. Nabii Ibrahim salamu zake hizo. Walime nini? Waambie hivi, wapande mimea. Tukapande mchicha kule na mboga? Hapana, mimea ya kule ni kusema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ukisema hivi umepanda mche peponi. Kwa hiyo zawadi ambayo Nabii Ibrahim kampa mwanawe mpenzi Nabii Muhammad sallam, na akumpa yeye, katupa sisi, kawaambia wapelekee umma wako zawadi, salamu zangu, waambie walime huku, ardhi nzuri inatoa maji, ardhi ina mbolea, walime huku, waseme nini? La haula wala quwwata illa billah. Chukueni hii, tafuta tasbihi yako, kaa pembeni, la haula. Ukipata 100 sema alhamdulillah, leo nimepanda miche 100 peponi. Tayib, ustadhi akataja hapa Nabii Mtume sallam akafika pahala, Mtume akaambia, Jibril akamwambia, ya Muhammad, inni in qaddamtu, e Muhammad, mimi kama nitatangulia nitaungua, sifiki tena kuanzia hapa. Jibril anamwambia Mtume, Mtume akamwambia ya Jibril, ayatruku khalila khalilahu, hapa tena mpenzi unamwacha mpenzi mwenziwe, mpenzi wake unaniacha Jibril? Akamwambia sio kama ninataka, lakini siwezi kutangulia. Walikullin minna lahu maqamun maalum, kila mmoja wake, kila mmoja katika sisi ana level yake. Unajifundisha nini? Usivuke mipaka. We kama maamuma simama kule, hapa hakukuhusu. We si maamuma, tosheka na umama wako. Usitaki tena kuja kutaka kupiga fatha huku, mara utake kuomba dua, mara utake kumshauri imamu. We bwana, we maamuma, huyu imamu kachaguliwa kwa lengo maalum na elimu yake. Tunafundishwa na Mtume Muhammad. Jibril anasema bwana we, mimi hapa nimefika basi tena siwezi kutangulia, nenda we, mimi siwezi hapa, nimefika kikomo. Jibril malaika mkubwa kuliko wote, mwalimu wa mtume, lakini ana level yake. Na we ndugu yangu, kuwa na level katika maisha yako, usijifanye kimbelembele katika kila jambo, utaharibikiwa. Unafundishwa na Jibril na sallam. Tayib, baada ya hapa Mtume sallam kama alivyosema ustadhi, akapewa sala tano zile na akaanza kushuka. Alipofika ni mbingu ya sita, Nabii Musa akamwambia, sikiliza, umepewa sala ngapi? 50. Akasema bwana we, sikiliza bwana, hebu rudi kwa Mungu wako bwana, rudi kwa Mwenyezi Mungu kamwombe akupunguzie. Mimi nimeshaona, nime experience katika umati wangu. Kwa nini maneno haya asema na Nabii Ibrahim? Kwa nini hajasema Nabii Musa wa mbingu ya sita? Kwa nini Nabii Ibrahim asema? Kwa sababu Nabii Musa ndo kalimullah, anajua ile thamani ya kusema na Mungu. Mungu anapendwa kusemwa na yeye, jamani, tuseme na Mungu. Anajua zaidi ile raha ya kusema na Mungu Nabii Musa. Mwenyezi Mungu anapenda tuseme naye sisi, tuseme naye nini? Maana tusome Qur'ani, tuingie katika sala, tuswali. Mungu anapenda hivyo. Na ndio maana Nabii Musa kwa kujua hili, kwa mfano mzuri katika Qur'ani, aliulizwa Nabii Musa na Mwenyezi Mungu, wama tilka biyaminika ya Musa, Musa, una nini mkononi mwako? Qala hiya asai, na bakora. Jawabu ilikuwa lishamalizika, lakini Nabii Musa kwa sababu ya kupenda kusema na Mungu akaongeza, hiya asai Jawabu la kwanza, hiya asai atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Jawabu 4 kwa 5 kwa swala hili moja. Kwa nini? Kwa sababu anapenda kusema na Mwenyezi Mungu. Na sisi tumepewa privilege umma huu. Rabiatul Adawiya, mcha Mungu mwanamke, anawaambia wanafunzi wake wanaume, nyie mna bahati sana nyie. Akasema kwa nini? Akasema nyie bahati yenu kubwa sana. Kwa nini? Anasema ukitamani kusema na Mungu tu unachukua msahafu unasoma. Sie wanawake mara unaona kwamba oho, mna katika ada zangu siwezi kuingia msikitini, ni katika ada zangu siwezi kuingia msahafu. Lakini mwanamume saa yote umependa tu unavuta msahafu unasoma. Mna bahati nyie, lakini wallahi man minna, nani katika sisi anajali? Tuna bahati ya kufungua nini? WhatsApp, sijui Instagram, sijui kitu gani. Hapo ndo 24/7 tu kwa hapo. Lakini kule kusema na Mungu kule kwetu imekuwa jambo geni, jambo zito. Anakaa mtu siku mbili nzima au tatu hajafungua msahafu kusoma wala mistari mitatu. Ndugu zangu, tunafundishwa hapa na Mtume Mwenyezi Mungu Nabii Musa kwa ndugu yake Nabii Muhammad sallam kwamba Mungu anapenda hata kama jambo gumu, wewe anapenda kule kusema. Piga mfano wa mtoto mdogo. Kitoto chako labda mjukuu wako mdogo wako, mtoto mdogo kabisa miaka 3 kinaanza kusema, basi kila akija anakwambia baba nataka pipi. Sasa ile kusema sema kwake wewe una enjoy, eh? Unasemaje? Yaani wewe unamuenjoy vile anavyosema. Yeye mwenyewe anaona kwamba anasema kitu kikubwa, wewe una enjoy kile akija kusema, unaongea naye. Ndio raha Mwenyezi Mungu anapenda waja wake waseme na yeye, na hasa wanapomuomba. Uduuni astajib lakum, anasema Mwenyezi Mungu, niombeni nitakupeni. Tayib ustadh, twende hapa.
Falamma nazala ila samai dunya, wakati alipoteremka mtume katika uwingu wa dunia. Sasa ameshatoka mbingu ya saba, ya sita mpaka ya kwanza, sasa anafika katika uwingu wa dunia. Thumma rakiba munsarifa, akafika mpaka Baitul Maqdis pale, akapanda kile kipando chake. Famarra bi'irin liquraish, alikutana na msafara wa Makuraish. Sasa yuko Baitul Maqdis anaelekea zake Makka. Wafiha, ndani ya msafara huo, jamalun alayhi ghararatani, kuna ngamia ana sogi mbili. Ghararatun saudaun wa ghararatun baydaun, sogi moja nyeusi na nyingine nyeupe. Falamma hadha al-ir, wakati alipomkaribia yule ngamia, nafarat, alistuka, wastadarat, na akazunguka, wasaraa dhalika albair, na akadondoka chini yule ngamia, wankasara, na akavunjika mguu. Wamarra bi'iri, na akapita mtume akakutana na misafara mingine, kad dhallu ba'iran lahum, wamepotelewa na ngamia wao. Fasallama alaihim, kwa mbali mtume akawatolea salamu. Faqala ba'dhum, wakasema baadhi yao, hadha sautu Muhammad, hii ni sautu ya Muhammad. Thumma ata ila ashabihi, kisha mtume akaja kwa masahaba zake, qubaila subhi bimakka, mbele kidogo ya subhi katika mji wa Makka. Falamma asbaha, wakati kulipopambazuka, qataa, alikata tamaa, wa arafa, na akajua, anna nnasa tukadhibuhu, kwamba watu watamkadhibisha atakapowaambia. Faqaada hazina, akakaa barazani kwake hali ya kuhuzunika. Famarra aduullahi Abu Jahl, mara akapita adui wa Mwenyezi Mungu Abu Jahl. Fajaa, akaja, hata jalasa ilayhi, mpaka akakaa kwa mtume. Faqala lahu, akamuuliza, kal mustahzi, kama vile akimjoki, hal kana min shay, leo kuna chochote? Qala naam, mtume akasema ndiyo. Qala ma hu, Abu Jahl akasema nini tena? Qala, akasema mtume, usriya billaila, nimechukuliwa mimi usiku. Qala, akasema Abu Jahl ila, akasema mtume, ila baiti almaqdis, nimepelekwa mpaka baiti almaqdis. Qal, basi akasema Abu Jahl, thumma asbahta baina dhahranina, kisha umepambazukiwa kabla haujafika huku. Qala, akasema ndiyo. Falam yara annahu yukadhibuhu makhafatan annahu yajhaduhu alhadith in daa qaumahu ilayhi. Abu Jahl hakuona vyema kumkadhibisha mtume pale pale, asije akakataa atakapowaita watu wake. Faqala, akamwambia, araaita, unaonaje mtume, in da'autu qaumaka, nikiwaita watu wako, atuhadithuhum bima haddathani, je utawaelezea kama ulivyonielezea mimi? Qala na'am, mtume akasema waite. Qala, akasema ya ma'shara bani Ka'b ibn Lu'ay, akasema Abu Jahl, enyi mkusanyiko wa Bani Ka'b ibn Lu'ay, halummu halummu, njooni njooni. Fanqadat ilayhi almajalis, Ika katika vikazi, wajau hatta jalasu ilaihima, wakaja mpaka wakakaa kwa Mtume na Abu Jahl. Sasa hapo akasema Abu Jahal kumwambia Mtume, haya waambie watu wako kama ulivyoniambia mimi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, inni usriya billaila, mimi nimechukuliwa usiku. Qalu naam, wote wakauliza, ila aina, umepelekwa mpaka wapi? Qal ila baiti almaqdis, nimepelekwa mpaka baiti almaqdis. Famin baini musaffiqin wa min baini wad'i yadahu ala mutaajiba wadhaju wa a'dhamu dhalika, kuna kati yao waliopiga makofi na wakishika mikono yao juu ya vichwa vyao kwa kuona ajabu na wakilifanya jambo hilo kubwa. Waqala Mut'im ibn Adi, akasema Mut'im ibn Adi, kullu amrika qabla al-yawm, maneno yako yote unaotuambia kabla ya leo, kana amama, yanakuwa afadhali afadhali, ghaira qaulika al-yawm, isiyokuwa neno lako la leo, ana ashhadu annaka kadhibun, mimi nashuhudia hakika wewe ni muongo. Nahnu nadhribu akbada al-ibli ila baiti al-maqdis mus'idan sha'ra wa munhadiran shahra, sisi tunakwenda huko Baiti al-Maqdis kwa ngamia, kwenda mwezi mmoja na kurudi mwezi mmoja. Tazumu annaka ataitahu fi laila, unadai wewe umekwenda kwa usiku mmoja. Wallata wal Uzza la usaddiquka, na hapa kwa miungu yangu hii mimi sikukubali wewe Muhammad. Qala Abu Bakar, akasema Abu Bakar, ya Mut'im, e Mut'im, bisa ma qulta libni akhika, vipi unasema kumwambia mtoto wa ndugu yako, jabbahtahu wa kadhabtahu, unamkabili uso kwa uso na unamwambia yeye ni mwongo. Ana ashhadu annahu sadiqu, mimi ninashuhudia hakika Mtume Muhammad ni mkweli. Qalu, wakasema sasa wale Makureish, sif lana bait al-Maqdis, hebu tusifie sisi Bait al-Maqdis, kaifa binauhu wa kaifa hayatuhu wa kaifa qurbuhu min al-jabal, majengo yake yako vipi, mapambo yake yako vipi, na vipi ilivyokurubiana na mlima. Wa fil qaum, na katika wale watu, man safara ilaihim, kuna waliosafiri kwenda huko. Fadhahaba yan'itu lahum, basi akawa mtume anawasifia binauhu kadha, majengo yake yako hivi, wa hayatuhu kadha, na mapambo yake yako hivi, wa qurbuhu min aljabali kadha, na ilivyokurubiana na mlima ni hivi. Fama zala yan'ituhu lahum hatta iltabasa alayhi na'tu, hakuacha mtume kuwasifia mpaka zikamponyoka baadhi ya sifa. Fakariba karban ma kariba mithluhu, akahuzunika mtume haijapata huzni kama hiyo. Fajia bilmasjid, basi ukamjia ule msikiti wa Baitul Maqdis, wa huwa yanzuru ilayhi, na yeye akiuangalia kwa njia ya television, hatta wudhi'a duna dari Uqail, mpaka ukaletwa nyuma ya nyumba ya Uqail. Faqalu, wakasema Makureish, kam lilmasjidi min bab, hatuambie msikiti una milango mingapi? Walam yakun addadaha, mtume alipokwenda huko hakuwa ni mwenye kuihisabu hiyo milango. Fajaala yanzuru ilayhi, akawa mtume anaangalia ile television aliyomwekea Mwenyezi Mungu, wayuidduha baban baba, na akimuhisabia mlango mmoja mmoja.
Tayib, tunaona Mtume Mwenyezi Mungu sasa anarudi na anafika katikati ya jangwa, anakutana na misafara ya Makureishi ambao walikuwa wakitoka Baitul Maqdis kurudi Makka wakati huo, na wao walikuwa watu wa biashara. Kwa hiyo misafara inakuwa mingi na wanyama wanakuwa wengi. Mwenyezi Mungu kwa hikma yake, kwa kuweka ushahidi, akamfanya mmoja katika wale wanyama ashituke mpaka muangushe yule ambaye amempanda, ili ile iwe ni dalili atapokuja kuulizwa msallam kule ambapo atarudi. Na safari yote hii mtume amekwenda na amerudi. Bibi Aisha anasema mpaka lile godoro lake alolalia lile, mwanadamu akilala alafu akiinuka pale katika godoro panakuwa na umoto umoto wa kiwiliwili, basi hata lile joto lile halikukauka. Yote tunazungumza, hata lile joto pale la katika kitanda halikukauka, kwa maana hata hapajaingia baridi. Nini maana yake? Allah anasema subhana alladhi asra biabdihi laylan, laylan binakira imekuja. Mwenyezi Mungu ametukuka yule ambaye kwamba amempeleka mja wake min Masjid al-Haram, kutoka katika msikiti wa Haram mpaka Masjid al-Aqsa, mpaka msikiti wa Aqsa, laylan, yani juz'un yasirun min al-layl, sehemu ndogo ya usiku, minutes tu, dakika hata saa moja haikufika. Na ukitaka jaribu, lala chini kucha nzima, ikifika saa 9 inuka pale, utaona pana joto joto, kaa pembeni, alafu angalia baada dakika 45 utakuta pameshakuwa baridi, kwa sababu tayari isha joto, ni joto lishaondoka. Sasa mfano kama huo, hata hapakuwa bado na ule ubaridi, Katika ile ile joto ambalo la mtu kalala, vile vile mtume na nini mtume amerudi liko vile vile. Ndio maana akafika Maka akaendelea na shughuli zake, kalala kama kawaida mpaka asubuhi, kaamka kama kawaida. Ndio maana jambo hili kuna baadhi ya watu ikawa ni fitna kusema kwamba hiyo ndoto. Ala, ndoto watahojiana, ndoto hawahojiani watu. Mara ngapi mtu unaota na kuwa mfalme alafu anakuambia watu uongo, wewe muongo. Hakwambii hivyo, wanakuachia tuna ndoto yako. Lakini jambo hili lilikuwa ni kweli. Na ndio maana alipoamka sasa amekwenda amekaa pale katika haram, amekaa pembeni hivi, ana huzuni, anafikiria hivi nitaanzaje kuambia watu hawa? Hawa wanaambia habari za duniani tu hapa wananikadhibisha. Leo niseme nimekwenda Baitul Maqdis, pale wanakwenda watu wiki kadhaa, unafika wataniamini hawa? Sio hivyo tu, alafu nije niseme nimekwenda mbinguni, oh, itakuwa shughuli pevu. Wakati katika fikra kama hizi kazama, mara anakuja Abu Jahal. Na walikuwa Waarabu na mambo ya kejeli. Sijui kama mnajua maana ya kejeli. Kuna maneno katika Kiswahili yanaambana kejeli. Kejeli kuna yanaandamana, kwa mfano inda, inadi, kejeli, stihizai, yote mambo ya maskara, mambo ya kumfanyia mtu kumchokoza, mambo ya kumfanya mtu mjinga. Abu Jahali akaja kwa Mtume sallam akamwambia, ya Muhammad, malaka al-yawm, leo hebu tuambie leo kuna mpya gani? Leo mkuja na habari gani leo? Mtume akampasulia tu. Sema leo bwana nimekwenda Baitul Maqdis, hajasema mbinguni bado. Asema nimekwenda Baitul Maqdis na nikarudi usiku wa leo. Abu Jahal akasema kwamba this is too much now. Sasa umezidi. He, siku zote unatuambia habari za hapa hapa. Leo unatuambia umekwenda huko. Sisi tunakwenda siku chungu zima. Lakini Muhammad anaambia usio na wasiwasi. Anamkejeli sasa. Usio na wasiwasi. Mimi nafikiri bora hii habari uambie watu wengi nikuitie. Sasa angalia, kunafanyika mhadhara, mwenye kutangaza mhadhara huo ni Abu Jahali. Jaribu kufikiria hii scenario ilivyokuwa. Leo sisi tuna matangazo katika TV, katika redio, jamani kuna mhadhara. Mwenye kutangaza mhadhara huo ni Abu Jahali. Na Abu Jahali ndo mkubwa katika watu wa Maka, anafahamika. Kwa hiyo akiita watu wote wanakwenda, kwa sababu ni kama watu walioitwa na rais. Sasa fikiria, muhadhiri Mtume Muhammad, sponsor Abu Jahali, venue Makka. Imagine itakuwaje issue kama hiyo? Watu ambao hata mtume angeita yeye mwenyewe wasingekuja wale watu, kwa sababu wale watu wengi makafiri walikuwa. Haya jamani, mbiu ya mgambo kilie na jambo, mbiu ya mgambo kilie na jambo, watu wakaitwa pale wengi kweli kweli. Abu Jahali kafanya leo leo, leo namaliza leo, kuisha leo. Hey, huyu jamaa kazidi, wakakusanyika watu hivi. Abu Jahali yuko mbele pale, chairman anaendesha mhadhara ule. Haya Muhammad, hey, lete habari sasa, waambie jamaa. Subhanallah, mtume anamtizama tu, akamwambia jamani, nye mimi usiku nimekwenda Baitul Maqdis. Watu wakaanza kushika vichwa, jamaa huyu too much. Wenye kushika vichwa wakashika vichwa, wenye kugaragara chini, wakacheka watu, wakagaragara, wakafanya stizai, inda na inadi na kebehi, kila mmoja na namna yake. Hey, jamaa umezidi, hebu tuambie habari yake vipi? Anasema nimekutana na msafara, tutawauliza, waulize. Kuja kuuliza kusema kweli kuna ngamia alifanya ukorofi ikawa hivi na hivi. Lakini hebu tuseme kitu kimoja, anaambia tusifie ile Baitul Maqdis ikoje, ule msikiti ukoje, msikiti Masjid Aqsa ukoje? Ndugu zangu, kwa mtihani wa haraka haraka tu, nafikiri nyote katika nyinyi nyote katika sisi au sote, hakuna hata mtu mmoja ambaye hakuwahi kuingia msikiti labda msikiti Maamur, msikiti wa Mtoro maarufu. Nadhani sote tumeingia sisi. Jamani, tuongee Kiswahili tunafahamiana. Sote tumeingia sisi. Bwana, tukuulize msikiti wa Mtoro una madirisha mangapi? Unaweza kujua? Hajui, maskini ya Mungu. Anafika pale anaswali anatoka, hakwenda kuhesabu madirisha pale wala kuhesabu milango. Lakini Abu Jahl anambia hebu tusifie sasa, tuambie kuna milango mingapi, madirisha mangapi? Mtume maskini ya Mwenyezi Mungu kenda pale kwenda kwa dawa kuongea na mitume. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla waala anatuonesha sisi watu wa umma huu kwamba there will come a time, kutakuja wakati ambao kwamba mtu anaweza kufanya jambo upande wa pili wa dunia na jambo lile likaonekana upande wa kwanza wa dunia. Nini hiyo? Ndio hizi sasa simu zetu. Sasa hivi kama mtu yuko Marekani anafanya mkutano, unaweka simu hapa, mnaonana, bwana unasemaje, naona kuna mashine hii siitaki, hebu geuza, kiasi gani hiyo? Unaongea na mtu.
Ndio Mtume alivyoletewa pale, akaletewa picha na Mwenyezi Mungu, anatazama hivi, anaoneshwa msikiti ni dirisha la kwanza hilo. Yani Mwenyezi Mungu alimletea Mtume video call toka Baitul Maqdis, ndio ukweli. Akawa anaangalia, anamwambia kama hivi msikiti wa Kiongo na kuna madirisha mawili makubwa matatu, la kwanza liko mwanzo, alafu kuna mlango, kuna milango mitatu, kuna anatoa wasfu, utafikiri yeye ndo alojenga. Abu Jahali ni mfanyabiashara, anayajua yale, kila linalosema anamtazama, huyu jamaa mbona kazidi? Mwisho akasema, mnajua nyie, alwasfu sadiqu, yalosema ni kweli, msikiti una milango kadha, madirisha kadha, lakini aliyesema ndo muongo. Yaliyosemwa ni kweli, lakini aliyesema ni muongo. Hapo ndo unapoona kwamba makafiri wanakuwa kama kichwa mchunga. Wanakuwa nini? Kichwa mchunga. Nimalize saa 2:30, tusije tu mara nyingine mkasema kwamba jamaa akija unaondoka saa 3 hapa. Tunamaliza. Kisa chote hichi Mtume alipotoa habari hii, watu wa Maka wakagawika makundi matatu. Makundi mangapi ndugu Waislamu? Matatu. Kundi la kwanza ni makafiri kina Abu Jahali. Wao moja kwa moja wamekataa, si kweli. Hata siku si kweli, kwa sababu hawataki kumwamini Mtume sallallahu. Kwa hiyo wakasema si kweli. Kundi la pili ni Waislamu waliosilimu karibuni, bado nyoyo zao hazina imani. Wao wengi wakaritadi, wakasema kwamba mambo jamaa kazidi tena, he, mpaka hivi tena, mimi nilikuwa nishaanza kumwamini hivyo, lakini kwa hii this is too much. Wakaritadi baadhi ya masahaba wadogo wadogo na baadhi ya watu wadogo wadogo ambao wameanza kusilimu, imani zao bado hazijakuwa sawa. Na kundi la tatu, fazadahum imanan ala imanihim, jambo hili likawazidishia imani juu ya imani yao waliokuwa nayo. Akina Abu Bakar. Abu Bakar alikuwa hayupo, lakini anajua, anaambiwa bwana Yesu, leo umesikia habari ya ndugu ya rafiki yako, nini imetokea? Akaambiwa leo bwana akasema, we kila siku anachosema namuamini, lakini anasema mambo hapa hapa Maka. Leo kasema kenda mpaka Jerusalem, Baitul Maqdis kenda leo. Nini kasema? Akasema mimi namuamini kwa habari za ardhini, hata akiniambia kenda mbinguni mimi nitamuamini. Sallu ala nabi. Na mtume alikwenda wapi? Mbinguni. Na akasema in kana qala, kama akasema kad saddaqtu, mimi nimemwamini. Ndio hapo Abu Bakar alipoitwa nani? Siddiq. Abu Bakar Siddiq. Nadhani ndugu zangu muda umekwenda sana, saa 2:30. Yanatosha haya ambayo tumeyazungumza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kama pale kuna pale tumekosea, sisi ni binadamu, na mnavyotuona hivi hatuna moja tunalojua, tunabahatisha tu. Imamu hapa akiingia pengine atakuja kutukosoa, umekosea hapa, umekosea, ndio sisi hatuna tunalojua, tunabahatisha tu sisi. Kwa hiyo tulipokosea mtusamehe, ni wanafunzi. Tulipopatia Mwenyezi Mungu atubariki. Kama kuna swala tafadhalini, moja mawili au matatu, tupate kumaliza mahadhara yetu inshallah. Naam Sheikh.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, mimi nilikuwa naulizia kuhusiana na msikiti huo Baitul Muqaddis, Masjid Baitul Muqaddis.
Yako? Hautaki? Naam.
Hii tunayoisikia sasa ndo hiyo, na hii tunayoisikia sasa hii ambayo inasababisha machafuko kati ya Israeli na Palestina ndo hiyo alioenda Mtume Muhammad.
Naam. Naam.
Swali langu mimi ni hilo.
Ndio swala hilo. Swala zuri sana mashallah, lakini muda mchache hatukutaja. Naam, ndio hiyo. Na ile hikma ya Mwenyezi Mungu kumfanya Mtume sallam kutoka Maka halafu akapita Madina akasali, halafu akaenda mpaka huku, ni kuonesha kwamba hii ndio misikiti mitukufu kwa Waislamu itakuwa Makka, Madina, Baitul Maqdis. Na ndio Mtume mpaka akasema katika hadithi sahihi, la tushaddu rihal, asifunge mtu safari isipokuwa katika misikiti mitatu mitukufu, Makka, Madina na Baitul Maqdis. Na dalili Mwenyezi Mungu wakati huo Makka walikuwa watu pale, makafiri walikuwepo, walikuwa wanatufu uchi pale. Kwa hivyo haukuwa msikiti, ulikuwa ni kama pahala tu watu wanafanya vurugu, uchafu wote unafanyika pale, ushirikina. Kulikuwa na masanamu 360 pale. Lakini Mungu akasema subhana alladhi asra bi abdihi lailan min almasjid, kauita msikiti. Na kule vile vile Baitul Maqdis msikiti ulikuwa na masanamu, ulikuwa na mauchafu chungu zima, lakini nikasema ila almasjid alaqsa, dalili kwamba huu msikiti huu Utakombolewa, masanamu yote yatatolewa na utakuwa msikiti kamili. Na ule msikiti ule kule vile vile utakombolewa, masanamu yatatolewa, utakuwa msikiti kamili. Lile la pale lilitokea katika Fathu Makka, tumeelewa eh? Mtume aliukomboa msikiti ule, na huku katika msikiti wa Baitul Maqdis Mwenyezi Mungu alijalia mwaka wa 17. Mwaka wa ngapi? 17, katika uongozi wa Saidina Umar radhiallahu anhu ulikombolewa ule msikiti na makamanda Shurahbil ibn Hasana, Amr ibn al-As wakaingia pale wakaukomboa msikiti kama ule, ukawa katika mikono ya Waislamu tangu kipindi kile, ukawa katika mikono ya nani? Ya Waislamu. Lakini kama dunia inavyokwenda, Waislamu tunapoteza nguvu, tunapoteza imani, tuna ni madhaifu, wakaja tukanyang'anywa baadaye. Na yote yanayoendelea pale yanaendelea pale, mambo ni ya kiimani. Ule msikiti si wa Palestina, ni wetu sisi Waislamu. Ukisema mimi Muislamu tu, basi ule msikiti ni wako. Na ndio maana Mtume akatolewa kule kapelekwa kule maksudi juz'un, kuonyesha kwamba hii ni sehemu ya Uislamu. Wallahu aalam, Mwenyezi Mungu ajua zaidi. Naam Sheikh.
Asalamu alaykum.
Assalamu alaykum wa barakatuh.
Mimi nauliza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa utume baada ya miaka 10, akaenda huko mbinguni kupewa swala tano.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Je, kabla hapo alikuwa na swali swala ngapi kwa siku?
Naam. Aha. Swala zuri vile vile. Hapa swala zilifaradhishwa zikawa ni fardhi lazima tano, na kabla hapo Mtume alikuwa akiswali nafikiri Allahu aalam mbili kama sikosei, labda asubuhi na jioni, labda, sina hakika, lakini pale ndo zilifaradhishwa ikawa sasa sala nini ni fardhi ya lazima. Na kwa sababu ya utukufu wake nguzo ziko tano katika Uislamu. Shahada mtu anatamka popote pale, sala ya pili, ya tatu nini? Zaka. Zote hizi zilifaradhisha hapa hapa duniani. Lakini ilipokuja ishu ya sala, ilibidi Mwenyezi Mungu amwite mtume wetu ende akampe sala. Na huko juu tunaamini sisi Ahlus-Sunna wal Jamaa kwamba mtume alimuona Mwenyezi Mungu, ingawa hili ni swala ambalo lina ikhtilaf baina ya maulama tangu wakati wa masahaba. Wanasema wengine kamuona, wengine hakumuona. Sio issue. Issue ni kwamba aliitwa kwa jambo gani? Kupewa sala. Kwa hivyo hapo kabla alikuwa akiswali swala ngapi? Allahu aalam, Mwenyezi Mungu ajua zaidi. Jamani, tulisema swala matatu hivyo, haya mawili ya mwisho inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaykum wa barakatuh.
Sheikh, shukran kwa darasa zuri. Swali langu ni kwamba tumeona hapo steji zote alizopita Mtume kuanzia safari yake mpaka kurudi kwake, ukatuambia kuwa ni muda mchache sana katika usiku. Sasa je, nini kilifanyika wakati anaianza ile safari yake? Alikuwa muda wa duniani ulistopishwa ama palikuwa na kitu kinaitwa time travel, alienda nyuma au mbele?
Oh. Mashallah, swala zuri sana. Tumesema kwamba muda mchache, lakini mambo yalifanyika mengi. Sasa hapa vipi? Muda ulisimamishwa au vipi? Na tukumbuke kwamba jamani, aliyeumba muda ni nani? Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ndio aliyeumba muda. Na Mwenyezi Mungu anapotaka jambo lake ana overrule. Anafanya nini? Ana overrule zile kaida alizozipanga mwenyewe. Kwa mfano, Nabii Ibrahim alitiwa katika moto. Lakini moto kawaida yake Mungu alipoumba mwenyewe moto, kawaida yake ni kuunguza. Lakini kwa sababu yeye ndio aliyeumba ule moto, aliwaambia ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Vile vile kawaida ya mtu ukisimama ukitaka kuruka unaanguka, huna mbawa. Lakini Mwenyezi Mungu alioverrule, akamnyanyua Nabii Isa kama ndege kwenda juu. Fama qataluhu wa maslahu walakin shubiha lahum. Anasema Mwenyezi Mungu warafa'nahu. Mwenyezi Mungu ana nini? Bal rafa'nahu, tumemnyanyua. Na mambo kama haya yako mengi Mwenyezi Mungu ameyafanya ya kuoverrule baadhi ya mambo ambayo kutuonyesha sisi kwamba yeye ndio aliyopanga na akitaka anapangua vile vile. Kwa hiyo suala la muda kwa Mungu halifanyi kazi kwake, kwa sababu yeye ndio alifanya nini? Ndio aliyoumba muda.
Unanifahamu eh? Na ndio maana katika Qur'an anatueleza wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, na hakika siku hii mnayoona nyinyi kwenu, lakini kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000. Siku hii moja yetu sisi ni kama miaka mingapi? 1000. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana twist ile nyakati. Umenifahamu eh? Kwa hiyo hatuwezi kusema kama muda ulizuiliwa au time travel au nini, kwa sababu ingekuwa huo muda ungezuiliwa mtume angerudi hata siku ndio isingetimia. Lakini alikosekana pale alipolala alafu akarudi. Kwa hiyo labda Mwenyezi Mungu alipokusha kumuondoa hapa kule muda aliuzuia kule kufanya mambo yake, kisha akarudi huku, dakika chache zikapita, mtume tena akaja akalala tena. Wallahu aalam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Naam, swali la mwisho.
Imam, Sidrati Muntaha ni nini? Ni arshi au ni chochote? Hilo kwanza. Lakini pili, Mtume alikuwa mara nyingi akiwasiliana na Mwenyezi Mungu kupitia malaika Jibril.
Naam.
Lakini alipofika Sidratul Muntaha, Jibril hakufika.
Naam.
Kwa sasa swali ambalo pia sijui kama kulijibu, alizungumza na Mungu au alimuona tu kwa hizo sura zake?
Mashallah, swala zuri. Sidratul Muntaha ni mti uko huko mbingu ya saba, na juu yake hakuna anojua isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na inasemekana hapo ndipo panapokomea mambo yote, na ndio maana yakaitwa Muntaha, maana mwisho wa ishu zote ni hapo. Peponi hapana, sababu Mtume alionyeshwa pepo mbali, akaonyeshwa moto mbali, na Sidratul Muntaha ni sehemu mbali. Kwa hivyo sio peponi wala si motoni, isipokuwa ni pahala Mwenyezi Mungu mwenyewe anapajua ni pahala gani. Lakini muhimu ni kwamba katika mbingu ya saba huko ambapo Jibril hakuweza kusogea zaidi. Alisema na Mwenyezi Mungu? Naam, alisema na Mwenyezi Mungu. Alimuona? Naam. Katika Ahlusunna tunaamini, wako tunaamini kwamba Mtume Mwenyezi Mungu alimuona Mwenyezi Mungu. Na wengine wanasema hakumuona, lakini wanaosema hakumuona ni madhehebu ya Mu'tazila. Ama sisi tunasema kamuona kwa sababu swala la kumuona Mwenyezi Mungu katika madhehebu yetu linawezekana. Allah anasema nini? Anasema wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Siku ya Kiyama, siku hiyo kuna nyuso zitameremeta, ila rabbiha, kwa kumuona Mwenyezi Mungu, nadhira, tafurahika. Kwa hiyo sisi tunaamini hivyo kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu alimwona Mwenyezi Mungu, ingawa si swala la ikhtilaf, kwa sababu hata masahaba walikhtilafiana katika swala hili la kumuona Mungu au kutokumuona Mungu. Mnafahamu shekhe? Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ajua zaidi. Omba dua.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa la tafarraqna min ba'diha mu'ayyadan ma'suma fil hal wal mal innaka sami'ud du'a birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.